Hii ni moja kati ya love story moja matata sana kutokea mjini Lagos na kwenda kwa jina la Big Love, imetoka mwaka 2023. Hiyo bana, hii hapa ni E7 Beat na mimi ni Zela Kuchuni Zela Town. Bado tupo katika kampeni ya kunisaidia kufikisha subscribers 5000. Kwa hiyo bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe na ubonyeze alama kengele ili uwe unapata notification zote ambazo zitakuwa zikitoka hapa. Okay, turudi kwenye story. Movie inamuelezea jamaa mmoja anaitwa Adil, mchizi fulani vitajiri sana. Huyu jamaa ni mwanasheria lakini mama yake alitaka mwanae asomee masuala ya benki. Hivyo mwamba akafuata ushauri wa mama yake akaenda. Sasa pale walipokuwa wanakusanyika, jamaa alimuona mwanadada mmoja anaitwa Adina. Huyu ni classmate wake na pia ni crush wake. Yaani toka kipindi hicho shuleni jamaa alikuwaga anamkubali. Jamaa alikuwa anatamani sana kuongea na Adina, hakupata nafasi. Walivyofika camp sasa jamaa ndo akaanza kutengeneza urafiki na Adina. Hata hivyo muda huo mahusiano ya Adil na mpenzi wake wa zamani alikuwa yashavunjika. Basi maisha yakaendelea pale camp, karibu wa hawa wawili ukaendelea kuimarika mpaka wakafanya kazi pamoja kama timu kwenye project ya mafunzo yao. Hii ndo ilifanya wakawa karibu sana. Kuna siku usiku Adil akamuomba appointment mwanadada, wakakutana garden. Jamaa alikuwa amepapamba fresh sana. Hapo aliongea mengi sana, mwisho akataka kukiss, mvua ikanyesha, mwanadada akataka kunyanyuka, mwamba akamvuta. Kesho yake wakakutana kwenye vimbweta. Mwanadada anasema kwamba alienjoy sana jana. Jamaa anamjibu kwamba wanatakiwa kutengeneza great moment nyingine kama hiyo. Mwanadada anacheka na kuondoka. Siku nyingine tena mwamba anaenda kwa Adina na anamwambia kwamba kutokana na kazi ile ya project walioifanya lazima wote wapige A, yani wafaulu vizuri. Wanaanza kukiss, jamaa anaenda kufunga mlango wa jikoni, wanakinukisha. Sasa imefika last day, barua zimetoka zikiwa na matokeo yao na wapi ambapo watakwenda kufanyia kazi. Ripoti ya mwanadada imeandikwa anaenda kufanyia kazi Oyo State, ambapo ndo kwao, yani alipozaliwa, na pia amepata alama D. Jamaa yeye kapangiwa Abuja na amepata alama A. Sasa mwanadada anafurahi sana kupangiwa nyumbani kwao. Mara simu ya Adil inaita, anapokea, ni mpenzi wake wa zamani Laura. Jamaa anamwambia kwa ukali kwamba ameshapata girlfriend mpya, hivyo asimtafute. Jamaa anakata simu. Adina anamuuliza mbona amemjibu vibaya hivyo. Jamaa anamwambia kwamba amejielezea tu anavyohisi. Adina anasema sawa, lakini jua kwamba mimi sio girlfriend wako. Adina anaendelea kwa kusema kwamba hawawezi kuwa wapenzi kwa sababu wanaenda kutengana umbali mrefu. Adil ndo anagundua kwamba ndo maana kumbe amejifilisha project ili apangiwe Oyo State, maana Adil alipata A alafu bidada akapata D. Ndipo tunaonyeshwa kwamba mwanadada alifuta kipande kwenye kazi yake, ndo maana akawa amefeli. Haya yote mwanadada anayafanya ili tu awe mbali na Adil kwa sababu kuna wanaume walishamuumiza huko nyuma, hivyo ni mtu fulani hivi ambaye haamini tena mapenzi. Maisha yakaendelea, bidada akatambulishwa kazini kwake. Pia alikuwa akiwasiliana sana na Adil. Adil yeye always alikuwa anamwambia bidada kwamba anatafuta uhamisho amfate huko huko alipo. Sasa leo hii Adil akaenda kwa Adina kama surprise. Mwanadada wakati anashangaa pale, kanakuja katoto kanamuita mama. Ndipo Adil anajua kuwa Adina ana mtoto, anachuchumaa na kuanza kukiongelesha hicho kitoto. Huyu mtoto anaitwa Jaydan. Mwisho akambeba huyo mtoto wakaingia ndani. Baadaye jioni hawa wawili wanakaa pamoja tena. Mwamba anamwambia mwanadada kwamba ameshapata uhamisho. Mwanadada anabaki kushangaa, lakini moyo wake unabaki kuwa mgumu tu. Kwa kuwa jamaa ashapata uhamisho, sasa wapo kazini wanafanya kazi pamoja. Katikati ya kazi jamaa haachi kumtumia SMS mwanadada. Jamaa alimpenda bidada na mtoto wake alimfanya kama wake. Kazini jamaa anamwandikia vimemo, basi mwanadada anajikuta anafurahi tu. Wakirudi home jioni wanacheza pamoja na mtoto, maisha yakawa kama kawaida. Jamaa alivyokuwa anaishi na huyu mtoto ni kama vile mtoto wake kabisa. Siku nyingine tena shangazi na mama yake na Adil wanaenda kwa Adina. Wanafika kwa vibe kubwa kinoma, Adina na shangaa. Wanajitambulisha wao ni wazazi wa Adil. Wanaingia ndani wanamuulizia mtoto. Ghafla anatokea, wanampokea kwa furaha kubwa wakijua ni mjukuu wao. Adil naye anafika, bidada anamuomba waende faragha waongee kidogo. Huku faragha Adina kawaka kinyama. Adil anamuomba atulie, hii siri waifiche mpaka pale atakapomuoa ndipo ataongea ukweli. Lakini mwanadada anagoma, anatoka kwa hasira, anataka kwenda kuwafukuza wazazi wake na Adil. Lakini anavyofika sebleni anakuta mwanae kabembelezwa mpaka amelala. Bibi yake akaomba ampeleke chumbani, alafu akakaa na Adina akamuomba aende nyumbani kwa kina Adil. Mwanadada anakubali kwamba ataenda. Baadaye Adina anakaa na Adil. Adil anaanza upya kumtongoza mwanadada na kumhakikishia kwamba anampenda sana, mpaka mwanadada alipokubali wakaanza na kukisi. Sasa leo hii kwa kina Adil, Adina amekuja, wanapokelewa kwa shangwe kubwa. Bidada anatambulishwa kwa familia nzima, wanafurahi sana kujua.
Naye. Maisha yakawa yanaendelea pale kwa kina Adil. Adina akatafutiwa kazi ya ngazi ya juu zaidi na familia ya Adil ilikuwa inafurahi sana uwepo wa Adina pale, lakini hofu ya Adina ilikuwa ni moja, vipi kama wakija kujua kwamba mtoto sio wa Adil? Ila Adil alikuwa anamtuliza tu, lengo lake waoane kwanza. Huyo mtoto Jaidan ni wa binamu yake na Adil, anaitwa Lade. Jamaa alikataaga ujauzito, tutajua zaidi huko mbele, ila Adil alikubaliana na hali hivyo hivyo. Ikafika siku ya engagement ya kuvalishana pete, familia ina furaha sana na kila mtu kapendeza. Adil anapiga goti anamvalisha pete mwanadada, lakini Adina alipotupa macho mbele alimuona Lade, baba wa mtoto wake. Bidada anaishiwa pozi. Wanakaa wote kwenye meza, Lade anaanza kufunguka na kusema kwamba huyu dada anamjua na pia walikutana kimwili miaka 3 nyuma iliyopita, na baada ya hapo alianza kumsumbua kuwa na ujauzito wake. Yeye alijua ni uongo, akaachana naye. Sasa mwamba stola aloileta ikavuruga shughuli nzima, watu wakaanza na kupigana hapo. Siku inayofuata wakakaa kikao, wakamuuliza Lade anajua nini kuhusu mtoto. Jamaa anakataa kwamba mtoto sio wake. Sasa wanakosa majibu sahihi. Maisha yakaendelea, bidada akaamua kuishi maisha yake. Jamaa alikuwa anamtafuta sana lakini hakupata muda naye. Adil anaenda tena kwa Adina. Adina anakataa kuelewana na Adil. Bidada alitaka kuishi maisha yake peke yake na mwanaye. Jamaa anakata tamaa kabisa, hivyo ana move on. Huku Adina na shoga yake wanapiga stori, inaingia simu ya babake na Adil anapokea. Babake anaanza kuomba msamaha kwa niaba ya familia na pia anamuomba arudi nyumbani waendelee na harakati za harusi. Huku nako familia ya Adil, mama yake na shangazi yake na Lade pia wanaingia live, wanamuomba msamaha bidada na kumtaka arudi nyumbani. Moyo wa bidada unalegea. Usiku Jaidan anampigia Adil na kumwambia kwamba amemiss na anamuomba aje shuleni kwenye Father's Day. Hayo maongezi Adina anayasikia na roho yake inamuuma sana. Kesho yake Adina anampigia Adil na kumuomba aje shuleni kwa ajili ya Jaidan, lakini Adil anagoma, anasema hawezi kuja. Hiyo inamuumiza sana bidada. Siku ya Father's Day imefika, kila mtoto kabebwa na baba yake. Jaidan yupo na mama yake tu, lakini baadaye jamaa anatokea akiwa amebeba zawadi na kumpa mtoto, alafu anaondoka. Hakuwa na stori nyingi. Jamaa anatoka nje anakuta family members wake wote wamevaa shati zenye ujumbe kumtaka jamaa alegeze moyo wake kwa mwanadada. Alafu mwanadada anatokea na kumwambia jamaa kwamba anampenda na mwisho wanakisi na wanakubaliana kama familia kwamba yule mtoto ni wao wote, na hapo ndo inakuwa mwisho wa mzigo. Heyo bana, mimi ni Zela Kuchuni Zela Town na hii hapa ni E7 Bit. Subscribe na utano notification bell. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.